Kwa muda wa masaa 5, viongozi hao kutoka dini za Kikristo na Kiislamu wamekuwa wakijadili kuhusu mikakati mwafaka inayoweza kutumiwa kuhamasisha vijana kuachana na makundi ya waasi yanayoendelea kuwaua raia katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri. Willy Ngumbi Ngengele, askofu mkuu wa kanisa Katoliki hapa mjini Goma, amebainisha kuwa ushirikiano huu ni njia pekee itakayoweza kuisaidia serikali ya Kongo kudumisha amani na usalama eneo lote la mashariki mwa nchi hii.
Kusanyika hapa wakubwa wa makanisa na wa madini mbalimbali kwa kuweza kutafuta amani ya kudumu ndani ya jimbo letu la Kivu ya Kaskazini. Tumekusanyika leo kwa tunaanza mradi mpya wa kutafuta ujenzi wa amani na watu waweze kuishi pamoja katika usalama, katika amani, katika undugu. Na ni vile tulipenda siku ya leo sisi wote wakuu wa makanisa, wakuu wa madini mbalimbali tuweze pamoja kama vile mtu mmoja kutia mawazo pamoja na nguvu yetu pamoja kwa kuweza kutafuta amani na usalama ndani ya jimbo letu. Ni lengo la sisi kuwapo hapa kwa wakati huu, kwa siku ya leo.
Kwa muda mrefu viongozi wa madhehebu wamekuwa wakiingilia kati masuala ya kiusalama hapa mashariki mwa Kongo, lakini bila mafanikio makubwa, huku kukiendelea kushuhudiwa ongezeko la makundi ya waasi ambao asilimia kubwa ni vijana waliopoteza matumaini ya kupata ajira. Aidha, viongozi hao wa kidini wamedai kuwa sala pamoja na nyimbo zitatumiwa katika kipindi cha miezi 5 ya kutembelea maeneo yaliyoathirika kwa vita ili kuwaweka raia wote katika hali ya kuhimiza amani.
Sisi ni watumishi wa Mungu, ndio maana tunawaza kila mara kujitia katika mikono ya Mungu, na ndio maana katika ujumbe wetu tumemaliza na sala. Sala tuliyochukua katika sala ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, ambamo anaomba amani, anaomba kila mmoja wetu ajitolee kwa kuweza kujenga amani, kujenga usalama, kujenga uhaki, ukweli na mapendo.
Baada ya kikao hiki, viongozi hao wa kidini walikumbatiana kama ishara ya kuonesha amani na upendo kati yao.